Nao nimeona mtu ametoka hapa Kenya ameenda Amerika. Hata karibu nisahau. Karibu hata nisahau. Ameenda, yani ametangaza vitu zake hapa Kenya ya ujinga na ukabila, sasa amepeleka mpaka huko Amerika. Unaenda kutusi president yetu huko Amerika, unaenda kutusi nchi yako huko Amerika. How unpatriotic can you be? Yaani kwa kutolewa tu kazi. Na mwenye ametoa kazi hata sio president, ni mimi. Mimi ndo nimetoa yeye. Na tumetoa yeye kwa sababu ya hiyo tabia chafu ambayo ako naye ya kuongea mdomo chafu namna hiyo, ya huyu si hana share, yule iko na share, sijui sisi ndio wengi, nyinyi ndio wachache. Nani alikuambia mambo kama hiyo inaweza endeshwa hapa Kenya? Na una export hiyo tabia chafu mpaka Amerika. Ati oh, president amekutana na Al-Shabaab, sijui. Kumbe unajua you can be dressed very well with a suit and a tie and you are a mad man. Na wewe ni wazimu tu, unatembea na namna hii tu. Because some of the things huyu jamaa anasema ya mambo ya ukabila, hata anasema wale wa Kenya wanaishi huko wasitume pesa hapa nyumbani. My friend, watu wanatuma hapa pesa kwa sababu wanataka kusaidia wazazi yao, vijana yao, watoto yao waliwacha nyuma ili wapate kitu. Unafikiri walikuwa wanatumania wewe na Pastor Dorcas? What's wrong with you bana? Kwa kumaliza, Your Excellency, na mimi nataka kusema watu kichaa kama hiyo, we have no time for them. And if we were to get another opportunity to impeach that kind of character, I will do it again. Na saa hii nimeangalia katiba, niliongea na Otiende Amollo. Ameniambia kuna article 73 ambayo inasema ulete motion kwa bunge ya kusema watu tabia kama hiyo haiwezi ruhusiwa kufanya kazi ya wananchi tena. You cannot hold any public office again. We are going to bring that motion. Mimi ndo nitaleta. Kwa sababu tabia chafu kama hiyo we cannot entertain it. Kwa nasema ati oh, sisi ndio wengi huko. Mimi nimeuliza, hey, wewe uko wengi hata huna mtu mmoja kwa Congress. Na wale wa Somali wako huko wako na mwanamke kwa Congress. Mbona wewe hujapata uchaguzi wa Congress na wewe unasema huko na watu wengi huko? Mtu bana, ujinga ingine ni ya kuzaliwa naye. Ujinga ya kuzaliwa naye haina matibabu. Ujinga ya kuzaliwa naye haina matibabu. Wacha niwaachie hapo.